Tunakwenda kumaliza mwaka 2021, tunauanza mwaka 2022. Bila shaka kila mmoja anakuwa na malengo mapya. Naitwa Anna Mbawala, ni mtangazaji wa kipindi cha Global Jamii, kipindi ambacho kinalenga kuwafikia Watanzania wenzetu ambao wanakuwa na uhitaji kwa namna moja ama nyingine. Alafu wewe Mtanzania, wewe mdau, popote pale ulipo, basi unawashika mkono kwa kuwachangia chochote kile au kuwawezesha kwa chochote ili waweze kupata faraja. Lengo la kuwa hapa, nataka ni kuhabarishe mafanikio yetu ndani ya kipindi cha Global Jamii kwa takriban mwaka mzima ambao umekuwa nasi, umekuwa ukitufuatilia. Kwanza ni kushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kuweza kufuatilia kila kipindi ambacho kinakuwa kinatoka kila wiki ili uweze kufahamu namna gani ambavyo wanaweza kuwasaidia Watanzania wengine au watu wengine ambao wanakuwa wanapitia kwenye changamoto. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi, lakini pia nikushukuru kwako wewe ambaye ulitoa 100, 200 kuhakikisha unamchangia mtu mmoja tu au wengi zaidi ambao tumekuwa tukikutana nao. Wanasema kutoa ni moyo na si utajiri, na wewe umeweza kulifanya hilo. Nikushukuru sana, lakini pia niwashukuru wote ambao wamekuwa wakitufuatilia kutoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali. Niwashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Lakini ndani ya mwaka huu 2021 tumeweza kuwafikia kwa sehemu ambao tuliweza kuwafikia kwenye mikoa tofauti, lakini pia hapa Dar es Salaam pia tumeweza kuwafikia kwa sehemu kubwa tu. Na miongoni mwa watu ambao tumeweza kuwafikia ni pamoja na Eva. Huyu ni mama ambaye ana watoto wawili kama ambavyo unaona hapo video yake inapita kwenye screen yako. Yeye alipata ajali akiwa anapika nyumbani kwake, kama ambavyo mimi na wewe huwa tunajishughulisha na shughuli za kupika, lakini bahati mbaya akawa ameangukia kwenye karai wakati akikaanga samaki, na huo ndio ukawa mwanzo wake wa kuwa na muonekano huu ambao unamuona sasa hivi. Na hitaji kubwa ambalo alikuwa akilihitaji yeye ni kupata matibabu ili aweze kuongezewa nyama kwenye jicho na kupunguza machozi ambayo huwa yanamtoka mara kwa mara. Tunasema kwamba tunakushukuru sana wewe ambaye uliweza kuguswa na dada yetu Eva na kuweza kumchangia chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu alikujalia, na tuliweza kufanikisha kupata zaidi ya milioni 1 na akafanikiwa kupelekwa hospitali, akafanyiwa operation, akaongezewa nyama kwenye jicho na sasa hivi yuko sawa kabisa. Na hii imemsaidia kupunguza yale machozi ambayo yalikuwa yakimtoka mara kwa mara. Ni moja kati ya mtu ambaye tulifanikiwa kukutana naye na tukaweza angalau kumrudishia ile furaha, faraja ambayo alikuwa akitamani kwa muda mrefu.
Nategemea ndo nije nianze matibabu, ila nashukuru sana sana, maana nishaona dalili ya kutengeneza jicho langu.
Na mwingine ambaye tulifanikiwa kukutana naye ndani ya mwaka huu 2021 ni pamoja na kaka yetu Mtanzania mwenzetu Linus, ambaye yeye alikuwa na tatizo la tezi dume, tukaweza kumfikia, na baada tu ya kumfikia tukatoa kipindi chake kwa mara ya kwanza. Baada ya hapo sasa wadau mbalimbali waliweza kujitokeza, na kipekee kabisa nimshukuru kakangu Haji Manara ambaye yeye ni msemaji wa klabu ya Yanga. Aliweza kuiona ile video na akatutafuta, akaweza kumsaidia kaka yetu Linus, akamsaidia shilingi 800,000 kwa ajili ya kufanyiwa operation, kwa sababu hicho ndio kiasi cha fedha ambacho kaka yetu Linus alikuwa akikihitaji kwa ajili ya kufanyiwa operation, na akafanikiwa kufanyiwa. Sasa hivi anaendelea vizuri. Niwashukuru sana wote ambao waliweza kumchangia kwa namna moja ama nyingine.
Mwili wangu inazidi kubadilika, yani mwili inakufa ganzi, sana sana, ambayo inasababisha mimi siwezi kutembea.
Kwanza napenda kushukuru mtandao wa Global TV kwa ajili ya kutusaidia mambo mbalimbali, kututafutia watu wa kuweza kutusaidia.
Lakini pia mtu mwingine ambaye tuliweza kukutana naye kwa mwaka huu 2021 ni pamoja na Daniel.
Huyu yeye alipata ajali ya shoti ya umeme wakati akiwa kule Kilimanjaro. Alikuwa anatoka kwenye shughuli zake, lakini katika hali ambayo hata yeye mwenyewe hakuitarajia, akawa amekutana na kadhia ya kupigwa na shoti ya umeme, na huo ndio ukawa mwanzo wa kubadilisha kabisa muonekano wake kama ambavyo unamuona hapa sasa hivi. Bila shaka ni kijana ambaye alikuwa na ndoto zake nyingi anatamani kuzitimiza, lakini akawa amepoteza matumaini, amepoteza faraja baada ya kupata ajali hii. Lakini kwa sasa ambacho tunamshukuru Mungu, baada ya miaka 6 ya kupata ajali hiyo, sasa hivi ameweza kusimama imara, ameweza kujikubali kutokana na ile hali aliyonayo, na sasa hivi anaendelea na maisha yake kama kawaida. Na kitu kizuri na kikubwa ambacho natamani kukushirikisha wewe Mtanzania, wewe mdau ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki, ni kwamba sasa hivi ndugu yetu Mtanzania mwenzetu Daniel anaendelea vizuri, na hivi karibuni tutakuonesha kwa namna nyingine ambavyo ameweza kufanikiwa. Zamani alikuwa akiishi pale Coco Beach, lakini kwa sasa hivi angalau amepata sehemu ya kukaa na kujistiri, akaingia ndani akalala na vitu vingine vinavyoendana na hivyo. Tunakushukuru sana kwa mchango wako kwa namna moja ama nyingine.
Hii ni ngozi ilitolewa huko afu ikawekwa huko. Umeona?
Ngozi kuna mahali ilikatwa ndio ukawa umewekewa usoni.
Yaani ikawekwa usoni. Kwa hiyo yani kote huko paliungua. Kwa hiyo hata hizi shavu hizi kuna nyama zilichukuliwa afu zikazalishwa afu ndio zikawekewa ngozi sasa. Kwa hiyo baada sasa kuambiwa Danieli, sasa hivi tumekufanya uso wako una vidonda, nenda kajiangalie. Unajua ile unahisi labda nishapona nini? Umeona? Naenda kujiangalia kwenye kioo.
Miongoni mwa watu ambao tulifanikiwa pia kukutana nao kwa mwaka huu 2021 ni pamoja na Mtanzania mwenzetu Hadija, ambaye yeye alibahatika kupata mtoto wake. Sasa huyo mtoto wake alikuwa na tatizo la ulemavu, alikuwa na umri wa miaka kama 3 hivi, lakini hakuwa na uwezo wa kusimama wala kutambaa kama ambavyo tunafahamu watoto katika umri huu basi wanakuwa na hatua hizo, kama si kuanza kutembea tembea basi wanakuwa wanatambaa, lakini mtoto huyu yeye hakuwa amefikia katika hiyo hatua licha ya umri wake kuruhusu kuwa katika hatua hiyo. Na niwashukuru sana ndugu zetu Meridian Bet, waliweza kumuona dada yetu huyu Hadija na kuweza kumsaidia pesa ya mtaji, kwa sababu yeye alichokuwa anakihitaji zaidi ni kupata mtaji ili aweze kumhudumia mtoto wake. Wakampatia kiasi cha shilingi 600,000 ili aweze kufungua biashara na aweze kumhudumia mtoto wake kwa namna moja ama nyingine. Na sasa hivi hapa ninavyozungumza, Hadija tayari ana saluni ambayo kwa sasa hivi ndio ambayo inamsaidia yeye kulipa kodi, kumlisha mtoto wake na maisha mengine yakaweza kuendelea kama kawaida. Na hii yote ni kwa ajili yenu nyinyi wa Tanzania ambao mmekuwa mkifuatilia na kuweza kuona ni namna gani hasa tunaweza kuwashika mkono ndugu zetu ambao kimsingi wanahitaji msaada wako kwa namna moja ama nyingine.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana kwa mchango wa Meridian Bet, kwa mchango ambao umenipatia. Mwenyezi Mungu aongezee.
Baada ya hayo yote kutokea, hatukukata tamaa, bado tukaendelea na harakati na zoezi zima la kuwafikia ndugu zetu, ili kimsingi wewe Mtanzania au mdau popote pale ulipo uweze kuona ni namna gani hasa ambavyo unaweza kuwasaidia. Na baada ya hapo tukafanikiwa kuelekea mkoani Mbeya, na huko tulimfuata mdogo wetu, binti yetu Asha, ambaye yeye kama unavyomuona hapo kwenye video amepata uvimbe mkubwa katika eneo lake la uso, na uvimbe huu mpaka sasa hivi bado hajafahamu chanzo chake ni nini hasa. Lakini baada ya kumfikia tulibahatika, mbali na kufanya naye kipindi, tuliweza kumchangia kiasi fulani ili kumwezesha kwenda hospitali, na kiukweli Asha mpaka sasa hivi bado hajapata matibabu yale ya moja kwa moja ya kusema kwamba aweze kupona au kuondoa kabisa tatizo lake. Na kikubwa ambacho alikuwa akikihitaji ni kutoka kule Mbeya kuletwa Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo niseme tu Kwamba bado mpaka sasa hivi Asha anahitaji msaada wa hali na mali ili kuweza kuondoa huu uvimbe ambao yuko nao kwa sasa hivi kwenye eneo lake la uso, kwa sababu ni binti mdogo sana ambaye kimsingi ana ndoto nyingi, anahitaji kutimiza malengo yake ambayo anatamani kuyatimiza, lakini hawezi kuyatimiza akiwa katika muonekano huu ambao unauona sasa hivi. Wewe Mtanzania, mdau, popote pale ulipo, bado una nafasi ya kurudisha furaha na faraja kwa binti yetu Asha, lakini pia si kwa Asha tu, bali na jamii nzima inayomzunguka na familia kwa namna moja ama nyingine.
Watu msaada wamsaidie mwanangu endelee kupona, labda mbeleni atakuwa labda dokta, labda atakuwa mwalimu. Naomba msaada, naomba msaada mtibu, naomba msaada akipona, Mungu atawabariki.
Na mwisho kabisa kwa siku hii ya leo ambao nimefanikiwa kupata nafasi ya kukukumbusha kwa wale ambao tumeweza kukutana nao kwa mwaka huu 2021 ni pamoja na Asha Abduli. Huyu ni mama, ni mke ambaye kwa sasa hivi ni takriban miaka zaidi ya 10 amelala kitandani na tatizo mpaka hii leo bado halijajulikana. Na Asha yeye kikubwa ambacho anakihitaji kwa sasa hivi ni ushauri, ni faraja, kwa sababu ameshangaika sana, lakini hakuna mabadiliko yoyote ambayo yamepatikana mpaka sasa hivi. Kwa hivyo ni kuombe tu ukiwa kama Mtanzania sehemu yoyote ile uliopo, basi unaweza kwenda kumuona angalau kumpa faraja, lakini kama si ushauri unaweza kumpigia simu ili angalau aweze kupata moyo na faraja, kuona kwamba kumbe kuna jamii ambayo iko sehemu nyingine inanijali na inaniangalia kama ambavyo familia yangu inaniona.
Sana mwili wote nimekonda kama labda nimeathirika, lakini hapa nimepima vipimo.
Kwa hiyo hao ni miongoni mwa watu ambao tumebahatika kukutana nao kwa mwaka huu 2021. Niendelee kukushukuru sana kwa kutufuatilia, kututazama na kuchangia chochote kile kwa kila kipindi ambacho tunakuwa tumekitoa. Shukrani zangu za dhati kabisa kwa wadau mbalimbali nje ya nchi ambao wao pia kwa sehemu kubwa wamefanikisha haya ambayo tumeweza kuyafanikisha kwa mwaka huu 2021, tukiwa vizuri kabisa kujipanga kuhakikisha mwaka 2022 tunauanza vizuri katika harakati za kuendelea kuwafikia ndugu zetu Watanzania wenzetu ambao wanahitaji msaada wako wa hali na mali. Baadhi ya ndugu zetu Watanzania wenzetu ambao kimsingi tulipata fursa ya kukutana nao, kuwaibua na kuwaleta kwako wewe ambaye ni mfuatiliaji wa kipindi hiki kwa namna moja ama nyingine. Niwashukuru sana wote ambao mmekuwa mkitufuatilia kwa mwaka huu 2021, na niwaombe tu msichoke, muendelee kutufuatilia tena na tena kwa miaka inayoendelea mwaka 2022. Tuwe bega kwa bega kuhakikisha tunaendelea kuwapa faraja, tunaendelea kuwapa amani ya moyo ndugu zetu ambao wanakuwa wamekata tamaa na wanapitia magumu sana kutokana na yale ambayo wanayapitia katika maisha yao kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kuendelea kutufikishia habari, unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0714 20 73 95, na niwatakie kila laheri katika kuanza mwaka mpya 2022.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.